Kijiji kimelala gizani, kuna sauti nyepesi ya jadili na manani. Mzee wa
Hupaswi kunifokea. Ni muda mrefu sasa mimi napambana, natafuta kafara. Wewe umekaa tu. Huu ni muda wako. Nimechoka, nahitaji kuwa huru.
Wakati uliopita kafara zote mlizokuwa mnaziona hapa kwenye himaya, mimi ndio nilikuwa naleta, na sikuwahi kufanya uzembe kama unaofanya wewe. Inakuwaje napotea kafara hivi hivi? Ah! Naomba unisikilize. Unatakiwa kuleta kafara mara moja, la sivyo tusipopata damu kwa wakati tutapoteza nguvu zetu. Naomba kalete kafara sasa hivi. Potea!
Unajua mimi na wasiwasi. Hivi itakuwaje kama mkuu akigundua kwamba mateka wote ameondoka? Hata tuzuru kweli?
Mbona sielewi? Mateka wako wapi?
Haya yote amefanya Cheketu. Kama mnavyomjua, Cheketu na kiherehere.
Mkuu, kweli ana kelele sana kama mkojo wa asubuhi, ndio maana tumeshindwa kumzuia.
Kwa ameamua kuingia kwenye ngazi zangu. Ametangaza vita na mimi, na hili sitolikalia kimya. Nitamjibu kwa mashambulizi.
Ah, Petro, vipi ndugu yangu? Ni wewe kweli? Ni mimi.
Ni kwa mnadhani mtaweza kunikimbia? Hamwezi kunikimbia, hamwezi kunikimbia.
Kijiji kimelala gizani, kuna sauti nyepesi ya jadili na manani. Mzee wa mbali atembea kimya, kivuli cha
Mbona mwanangu sijamuona humo ndani? Umempeleka wapi? Maana mimi nimekuja kwa lengo moja tu, kuondoka na mwanangu.
Sikiliza nikwambie, huwezi ukamwona mwanao mpaka mama yangu aamue. Hivi Mpauko, mbona wewe ni kijana mzuri sana eh? Kwa nini unajihusisha na mambo ya uchawi?
Mimi nakuahidi kitu. Kama utakubali kubadilika na kuacha uchawi, mimi nitaishi na wewe.
Ni kweli au unanichora tu?
Ni kweli. Hiyo ndo ahadi yangu.
Samani, najua wewe una siku nyingi sana uonekani hapa mtaani, alafu ukizingatia wewe hela zangu umekula na ukunirudishia. Sasa nikawa najiuliza mimi nitakupataje? Sasa tunafanyaje?
Hivi wewe Chapombe, unaona kabisa umenimudu mimi kuchukua tu pesa zako hizo, unafikiri mimi ndo nimekuwa demu wako, si ndio? Unaenda unatamba mtaani, mimi demu, oh ya na demu sijui nini jamaa eh? Mimi hilo sahau, nilipenda hela zako sapampa baba. Sasa hivi bila sapampa mambo hayaendi. Sawa, mimi sijakupenda, kwa hiyo shika time na mimi nashika time zangu.
Yaani kwa hiyo unamaanisha mimi ulinifanya kituo cha benki, sio? Yaani hela zangu wewe unazichukua alafu mwisho wa siku unanyima, unaniambia kwamba wewe mimi nilikuwa naangalia sasampa. Sasa ngoja nikuonyeshe madhara ya kula vitu vya wanaume. Tayari kwisha habari yake. Eti oh, mimi tu kwako nilikuwa nakula hela. Unajua hela tunazitoa wapi?
Huyu wanamuita Chapombe, wanamuita Chapombe, kibandiko, wanamuita Chapombe, kila kona anatamba, wanamuita Chapombe, Chapombe.
Njoo mwanangu.
Abe mama.
Ile swala letu linaendeleaje?
Mama, nishaongea naye. Nahisi atanasa tu kwenye mtego wangu.
Eti raundi hii akija, najua anakuja kukuchukua. Atakapokuchukua ongozana naye, ila usiogope, isipokuwa usiondoke na mtoto. Mtoto utamwacha huku huku, maana hatujafanikisha malengo yetu.
Kwa nini mama nimwache mtoto?
Mwanangu, nisikilize ninachokuambia, la sivyo hatutakamilisha kila kitu, yaani tutafeli. Naomba tu nisikilize mimi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi sawa mwanangu.
Haya.
Black, hatimaye tumekaribia kutoka katika huu msitu.
Ndiyo, lakini mwenzetu mbona amechelewa sana.
Atakuja tu bwana, maana hawezi kukaa kwa sababu anaufahamu huu msitu.
Msitu ni mzito sana huo.
Ndugu zangu, kama mnavyoona Angalau sasa hivi mavazi yametulia, sio kama yale ya mwanzo. Mwanangu alikuwa anatoa harufu.
Afadhali wewe umebadilisha na nguo. Nitangia niingie kwenye huu msitu sijawahi kubadilisha nguo.
Tatizo ndugu yangu na wewe uzembe. Unaachaje begi kizembe kizembe hivyo? Basi tuondokeni. Au unasemaje?
Mlizani mtanikimbia? Hamwezi kwenda popote. Sasa basi, ngoja niwaonyeshe.
Oh, kivuli cha kivunzi, giza la kale lajificha ndani. Oh, giza la kale lajificha ndani. Oh, kijiji kimelala gizani,